Watu wengi hufikiri kwamba anayewakaba usingizini wakati wamelala huwa ni majini, lakini tendo hilo kwa kitaalamu linajulikana kama mwili kupooza katikati ya usingizi. Kisayansi pia tendo hilo linaitwa ama linajulikana kama sleeping paralysis. Tendo hilo hutokea kwa sekunde 20 tu, lakini wewe unayehusika utahisi umekabwa dakika 5 mpaka dakika 10. Ingawa hali ya kulala na kuamka kwa kawaida hufafanuliwa kwa uwazi na utofauti mkubwa. Kupooza katikati ya usingizi ni kutoweza kwa muda fulani kusonga ama kuzungumza ama kufanya kitu chochote cha mwili wako, ambayo hutokea moja kwa moja baada ya kulala au kuamka. Watu hudumisha na kuwa na fikra fulani, na mara nyingi wakati wa vipindi hivyo ambavyo mara nyingi huhusisha maono yanayosumbua na hisia za kukosa.